Tanzania ni moja ya nchi zilizokithiri kwa ndoa za utotoni duniani. Kwa wastani, wasichana wawili kati ya watano huolewa kabla hawajatimiza miaka 18. Mnamo mwaka 2010, asilimia 37 ya wanawake wenye umri wa miaka 20 hadi 24 waliolewa kabla ya kufikia miaka 18. Takwimu zinaonyesha kupungua kwa asilimia 10 tangu mnamo mwaka 2004 kwa asilimia 41. Akitolea ufafanuzi swala hilo, mkurugenzi wa shirika la ustawi wa maendeleo ya wanawake na watoto Arusha, Bimel Mushi, amesema kuwa bado swala la ndoa za utotoni ni changamoto kwenye baadhi ya maeneo.
Kwanza kabisa, ndoa za utotoni zimekuwa ni changamoto hasa kwenye jamii ambazo zina umaskini, lakini wazazi waachane na dhana ya kuozesha kwa ajili ya kupata utajiri, lakini wanaweza kufanya njia nyingine ya kupata vipato kama kuendeleza kielimu, kuwatafutia biashara ndogo ndogo waweze kufanya kuliko kumwozesha, kwa sababu madhara ya ndoa za utotoni ni makubwa. Kwanza kuna vifo, lakini pia kwenye malezi ya mtoto, mtoto akiwa amepata mimba au amepata mtoto kwenye umri chini ya miaka 18, tunaona malezi yanakuwa sio kabisa, kwa sababu na yeye anakuwa ni mtoto. Kwa hiyo kuweza kukidhi haja za yule mtoto ambaye anaye inakuwa ni changamoto.
Vile vile ametoa rai kwa jamii kuripoti matukio yanayoendelea katika sehemu mbalimbali kuhusu ndoa za utotoni.
Napenda kutoa rai kwamba jamii ziweze kuripoti matukio haya, zisiakalie kimya, kwa sababu pindi yanapoendelea kunyamaziwa, pindi ambapo watu wanapofanya hivi vitu, watu wanaendelea kuviongelea nyumbani, madhara yanaendelea kuwa makubwa na watu wanaacha kufuata sheria kwa sababu wanajua tukio litakapotokea wataweza kukaa na kuongea nyumbani. Hiyo inaendelea kusababisha ndoa hizi za utotoni zisifikie ukomo. Kwa hiyo jamii tunaendelea kuielimisha mambo haya yakitokea wasimalize nyumbani, yafikishwe kwenye vyombo vya sheria na muafaka upatikane.
Kwa kuwa swala hufanyika ndani ya jamii, nimezungumza na baadhi ya wakazi wa Ngaramtoni juu ya ndoa za utotoni pamoja na madhara yake, nao walikuwa wana yapi ya kusema.
Okay, ndoa za utotoni kiukweli ni swala ambalo hata kisheria sio halali. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza zinamzuia mtoto kufikia kwenye ndoto zake ambazo anazo. Lakini kitu kikubwa ambacho kinachangia mara nyingi huwa inakuwa ni umaskini, kwamba kuna familia ambazo zinapitia umaskini ule tunasema umaskini wa kutupwa, kiasi ambacho kinawapelekea wao kuona kwamba watoto wao wa kike wakiwa na umri mdogo wanakuwa ni kitega uchumi. Kwa hiyo akimwangalia binti yake anamuona yeye ni kitega uchumi, hivyo anaruhusu aolewe wakati umri wake bado haujafika.
Mimi napingana na ndoa za utotoni kwa sababu unapomwozesha mtoto au mtoto anapoolewa akiwa mdogo huwa hajui yale majukumu ya ndoa, umeona? Kwa akienda kwenye ndoa hajui kipi cha kufanya, nini cha kufanya, hata kumkia mume hajui. Kwa hiyo mtoto anakuwa kama anakatisha zile ndoto zake. Mimi nawashauri waache kwanza watoto wafanye, wasome au wafikie ndoto zao.
Mara nyingi ndoa za utotoni wakumba wasichana wenye umri mdogo au wasio na elimu kabisa. Ndoa za aina hii zimekithiri zaidi vijijini ikilinganishwa na mjini. Stefano Mjarifu wa Habari Maalum FM.